Hello everyone, naitwa Clara Mduma na leo nilikuwa ningependa tuzungumzie kitu hasa kuhusu vikoba. Tunajua Januari kila mtu analalamika, anasema ni mwezi mgumu, Januari mambo ni magumu, kuna ada, kuna wengine kuna kodi, kuna mambo mengi ambayo yanatokea Januari, watu wanashindwa kutimiza malengo kwa sababu eza hela imeisha kipindi cha mwezi wa 12 au sikukuu, sababu ni nyingi. Lakini pia Januari ndio kipindi kizuri ambacho watu wanaanza kujiwekeza hela kwa ajili ya vikoba. Lakini pia watu wanaanza kujiwekeza hela kwa ajili ya kujiwekea savings. Lakini pia ni kipindi ambacho pia watu wanatengeneza niseme wanatengeneza target au wanatengeneza goal kwa mwaka mzima, anataka apate atengeneze shilingi ngapi, awe na shilingi ngapi, hiyo hela afanye nini. Kwa kuna vitu vingi. Ila mimi leo nitazungumzia kimoja tu, nitazungumzia kuhusu vikoba. Mimi nimekuwa kwenye vikoba kwa muda mrefu sana. Nikianza kukumbuka nimeanza kuingia kwenye vikoba nikiwa nadhani niliingia kikoba cha kwanza ambacho tulikuwa watu wachache na wengi tulikuwa ni mixer wa kiume na wa kike, lakini hatukaa muda mrefu kikavunjika. Lakini rasmi mwaka 2015 kuna kikoba ambacho tulianzisha na marafiki zangu ambao tulikuwa tumetoka wote chuo, tukasema kwa nini tusianzishe kuweka na kukopa. Changamoto ikaja. Katika wote watu wengi tulikuwa tujui vikoba vinafanyaje kazi, tulikuwa tujui ni jinsi gani mtu akitaka kuunda kikoba anatakiwa afanye. Tulishazoea vile vikoba vya kawaida vya mitaani ambavyo ni lazima watu wakutane, ni lazima muwe mna sanduku lenu ambalo mnawekeana hela, watu wanakopa kila wiki, au wengine wanakutana kila wiki, au wengine wanakutana kila mwezi. Lakini sasa kwa sisi ilikuwa ni tofauti kwa sababu tulivyotoka chuo tukawa wote tuko sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine wakawa wako kwa Dar es Salaam, wengine wako Iringa, wengine wako Arusha. Yaani kazi tulizopata hazikutoka wote sehemu moja. Kwa kila mtu alikuwa yuko sehemu tofauti tofauti. Ikaja tutafanyaje kikoba? Kwa sababu sheria za vikoba lazima watu mkutane, lazima muwe na madaftari yenu, watu mnanunua hisa, mnatiki, mna vitabu vile vya hisa. Ikaja tunafanyaje? Tukasema basi kituanzishe kikoba chetu cha tofauti. Tukasema tukawa tunakiita online kikoba. Kwa tukaanzisha hichi kikoba kwa madhumuni ya kwamba tujiwekeze hela lakini pia tukope pale mtu ambapo anakuwa na shida na hela ambayo hawezi kuwa nayo kwa wakati huo, lakini anaweza akaipata kwenye vikoba. Kwa hiyo tukaanzisha. It was a really good idea. Tulianza na watu 7 kama sikosei. Tulikuwa watu wengi, wanawake 7 tu. Na kipindi hicho ndio tumeanza kazi, mishahara sio mikubwa kihivyo, wengine bado kazi hawajaanza, wanategemea hela ambayo anapata nyumbani au biashara ndogo ndogo wanazofanya ndio inamsaidia kuingiza. Kwa hiyo tulianza na hisa, mtu akawa ananunua kwa mwezi, mtu akawa ananunua hisa 30,000. Hela ndogo sana. Lakini kwa watu 7 tulikusanya kwa mwezi mmoja, maana tulikuwa tunakusanya 210,000. Kwa hiyo mtu alikuwa na uwezo wa kukopa 210,000 pap kwa wakati mmoja. Tukakusanya kwa miezi mitatu, then watu wakaanza kukopa. Tayari tulikuwa tushatengeneza mara tatu ya hela ambayo tunaitaka. Watu wakaanza kukopa. Na watu walikuwa wanaruhusiwa kununua hisa nyingi. Kuna mwingine ananunua hisa 2, mwingine ananunua hisa 3, mwingine ananunua hisa 1, tegemea na kiasi chako kwa kipindi hicho. Lakini tulivyoanza ilisaidia sana. Ndio maana tunasema kwa nini kikoba ni muhimu. Kinasaidia sana kwamba siba nitapata shughuli yani chochote ambacho kitakuhitaji kwamba wakati huo utoe hela, unafanyaje? Kwa wengi tulijikuta kwamba tumeanza ndio tunaanza maisha lakini hatuna any savings. Tumetoka chuo, tumeingia mtaani, wengine wamechukua mwaka mmoja, miaka miwili kupata kazi. Kwa hiyo hamna mtu mwenye kujiwekea savings ya kwamba eti na kiakiba changu niliweka sijui milioni kwenye account, hakuna. Kwa hiyo tukatengeneza mawazo kwamba kile kikoba ndio kiwe kisehemu kujiwekea, kwa sababu pia sehemu ukiiweka benki haizalishi sana, tofauti na kwamba ukiweka kwenye vikoba mnakopeshana wenyewe, lakini inazalisha na mwisho wa mwisho faida ni yenu wote, mnagawana. Kwa hiyo tukawa tunajiwekea. Na huu mwaka 2021 kikoba kina watu 17, ni watu wengi sana. Ni sehemu kubwa hapo niseme. Lakini kwa nini vikoba? Ni vizuri kwa sababu kwanza ni sehemu ambayo unajiwekea utamaduni wa kujihifadhia pesa.
Na pale ambapo utakuwa unahitaji hela nyingi, una uwezo kuipata kufikia malengo. Unataka kununua kiwanja, basi kwa kupitia vikoba unaweza kufanya hivyo. Unataka sijui, mfano wengi ambao tuko kazini, unataka kununua gari, basi kwa kupitia vikoba unaweza kufanya hivyo. Unataka sijui kulipa ada, unataka kuendelea masters au kufanya mitihani ya bodi, whatever vile. Tunajua kwenye maisha yetu tunayoishi hasa ya Kitanzania. Kwa hiyo kikoba ni sehemu kubwa sana, kwamba una uwezo kwamba tayari kwa sababu umeshajiwekea na wewe akiba yako mule na una watu wanakuamini, wanakupa ile pesa, unaweza kufanya malengo yako. Kwa hiyo ni muhimu, na kwa sasa hivi kwa sababu ndo mwaka unaanza sasa. Taratibu taratibu tunaweza tukaanza kujiweka kwenye vikundi. Na nasisitiza, haimaanishi kwamba watu kama mko mbali hamwezi kuwa vikoba. Kama mnaaminiana vizuri, mnafungua yenu akaunti yenu benki, mnajiwekea hela, inawezekana. Ili mradi tu mtengeneze sheria ambazo wote mnakubaliana nazo, na pia muo wote ni, yani wote mwe mmejitoa, kwa sababu lazima wote mmejitoa. Sasa hivi sisi tuna watu 17, lakini sio wote wako Dar, au sio wote wako Arusha, au sio wote wako Iringa, wako sehemu mbalimbali. Lakini kwa sababu ni uaminifu tumeshaujenga na tunafahamiana vizuri, basi tunaendesha kikoba chetu kwenye WhatsApp tu. Tukikutana ni mwisho wa mwaka ambapo tunaenda kufanya shughuli, tunafunga zetu mwaka, tunakula faida, basi ndio tunakutana tunafanya sherehe. Lakini mara nyingi kikoba chetu mara zote kinafanyika kwenye niseme kwenye WhatsApp online tu. Na tunatengeneza ripoti, ripoti zinakuwa shared kwenye group, watu mnaingia mnaangalia. Yaani niseme ni kikoba endelevu na sio kikoba cha kuvunja leo wala kesho. Tumekubaliana wenyewe kwamba tusivunje hichi kikoba, kwamba kiendelee na kiwe kikoba endelevu. Kwa hiyo hata kama wewe uko na marafiki zako mnaaminiana vizuri, sio mbaya, mnajikusanya, hasa kipindi hiki cha kwanza, mwezi wa kwanza ndio mwezi mzuri wa kwanza kutengeneza malengo yako ya mwaka au malengo yako ya muda mrefu, then ukaya pangua pangua ukaweka malengo ya miezi mitatu, kwamba miezi mitatu hii nataka nijiwekee niwe na kiasi hiki, miezi mitatu hii nataka nijiwekee niwe na kiasi hiki. Ndio sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo ni vikoba ni vizuri, na pia nadhani watu wengi sasa hivi, yani hakuna niseme asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi wanafanya maendeleo mengi, lakini kwa kupitia vikoba. Kila mtu ukimuuliza atakwambia mimi niko kwenye kikoba hiki. Kuna wengine wako a bit niseme yani, kutokuwa kuamini kwa sababu washakuwa kwenye vikoba mara nyingi na wakapoteza hela. Nishakutana na mama mmoja, niko saluni siku moja, akaniambia aliingia kwenye kikoba ambacho aliunganishwa na rafiki yake aliyekuwa anawachezesha, anachojua kwamba anafanya kazi mjini, lakini ndo anayewachezesha. Na aliingia kwenye kikoba, hakuwa anamfahamu mtu yeyote kwenye kikoba isipokuwa yule rafiki ambaye alimuunganisha. Akawa ameweka hela yake karibia mwaka mzima, ikawa imefika kama 600,000, sio hela nyingi, lakini kwa yule mama ambaye yeye kazi yake ni kupika miogo na kuzungusha matunda, 600,000 ni hela nyingi sana. Yaani ni hela nyingi sana, ni mtaji wake mara, niseme sio mara 20 ya mtaji wake. Lakini aliweza akakusanya kwa mwaka mzima akaweka, na nia na dhumuni mwezi wa kwanza aweze kuanza kulipa ada ya watoto. Kwa bahati mbaya, siwezi kusema vikoba vyote vizuri, kuna vikoba vina changamoto nyingi sana, yani changamoto ni nyingi. Bahati mbaya kile kikoba niseme wakavunja, lakini walivunja hela zikiwa zingine ziko mikononi mwa watu, hawajalipa madeni, yani walikopa hawajarudisha hela. Kwa hiyo yule mama mwisho wa siku akaja kuambulia 200,000 kutoka kwenye 600,000 ambayo aliweka, 400,000 yote ikawa imepotea. Na ukiangalia hapo maanake ni zaidi ya laki nne, kwa sababu kuna faida ambayo haitakiwa ipate mwisho wa mwaka, lakini hakupata kitu. Kwa pia ndio maana nasema inaangalia, sio vikoba vyote mtu akasema vikoba unaingia, hapana. Sio vikoba vyote vina nia njema. Ndio maana nasema nasisitiza, kikoba uingie na watu unaowafahamu, watu unaowajua, mnaaminiana na tayari mmetengeneza ule uhusiano wa kwamba mtu akikopa asipolipa mnaweza kumtafuta wapi anaweza kapatikana ili hela ziweze kurudi. Na kila mmoja anayemleta mtu anakuwa ni mdhamini wa yule mtu. Kwa asipolipa nini, asipolipa deni, basi yule anatakiwa kulipa kwa niaba yake. Na ndivyo sisi tuliweza kujitahidi mpaka sasa hivi vikoba vyetu, yani niseme vinaendelea vizuri. Mimi niko mbali, lakini still vikoba siwezi kuacha kucheza vikoba jamani, kwa sababu ndio ndio kuweza kunifikisha hapa nilipo. Vikoba ni vizuri na ili uweze kutimiza malengo. Sasa ni Januari, jiwekee malengo yako vizuri, tafuta kikundi unachokiamini, ingia, anza kujiwekeza hela zako. Na faida yake utaiona mwezi wa 12, utasema kweli Na faida ni nzuri, na pia ni njia mojawapo ya kujiwekea hela na kujitunzia hela ambapo hutaigusa kwa haraka. Ukitaka ukipatwa na shida mpaka kusema nataka nichukue hela yangu, hapana. Ni njia mojawapo nzuri sana kujiwekea hela na kuweza kufikia malengo na kutimiza malengo. Asanteni sana, mpaka siku nyingine. Mimi ni Clara Mduma.